Taifa letu, michezo ni moja ya vyombo muhimu sana, kwanza katika ujenzi wa taifa letu, ili sisi kuwa Watanzania, moja ya vitu ambavyo vinatuunganisha kuwa Watanzania ni michezo. Lakini jambo jingine ambalo linajenga haiba ya Utanzania wetu ni michezo. Jambo ambalo linajenga taifa lenye afya na mshikamano ni michezo, kwa sababu michezo inajenga afya au siha ya watu, lakini pia inajenga mshikamano wa watu. Na katika michezo taifa letu limepiga hatua kubwa katika maeneo mengine, na maeneo mengine linaongeza juhudi ya kufikia viwango vya juu. Leo ni siku yangu ya kwanza kutembelea taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na kwa makusudi kabisa nilimwomba Katibu Mkuu na namshukuru ndugu yangu Gerson Msigwa kuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sababu zilizonifanya nianzie hapa ni hizi zifuatazo. Moja, huu ndio uwanja mkubwa tulionao hapa Tanzania, lakini katika Afrika ya Mashariki na Kati, unaochukua watu zaidi ya 60,000. Huu uwanja unachukua watu 60,000 na utafika sasa watu 62,000. Wako wengine wana 55, 50, 30. Lakini pili, uwanja huu nimeona nije niutembelee kuona kazi inayoendelea kubwa ya ukarabati. Uwanja huu ulijengwa na kukamilika mwaka 2007, na vitu vingi ambavyo viko ndani ya uwanja huu vilitarajiwa viwe vimebadilishwa ndani ya miaka 10. Sasa ni miaka 17. Kwa hiyo tunafanya ukarabati mkubwa. Uwanja ni kama ulivyo mwili wa binadamu. Kila baada ya umri fulani inabidi vitu viondolewe viwekwe vipya. Kwa hiyo kazi kubwa ya ukarabati inafanyika na kwa kiasi kikubwa nimeridhika, ingawa yapo maeneo ambayo baadaye nitayatolea maelekezo tuongeze jitihada ya kukamilisha. Lakini sababu kubwa ya pili iliyonifanya nije nianzie hapa, Tanzania tumepata heshima kubwa. Mwaka ujao, yani 2025, sisi ni wenyeji wa mashindano gani? Nawauliza nyinyi waandishi wa habari. CHAN. Na mwaka 2027 AFCON. Kwa ni lazima viwanja hivi viwe vimekamilika kwa wakati. Moja, ili kuwawezesha wale wakaguzi kuja kujiridhisha kwamba yale vigezo na masharti yanayotakiwa na kanuni za nchi kuwa mwenyeji au kuwa mwenyeji wa CHAN yamekamilika na kuwa mwenyeji wa AFCON yamekamilika. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nimeonyeshwa ambayo yamekamilika kwa 100% na mengine yamekamilika kwa 80%, mengine 90%. Ambalo lilikuwa chini kabisa katika ukamilishaji ni viti 10%, lakini nimekwisha arifiwa kwamba tayari viti vipya 20,000 karibu vitafika bandarini, na mpaka ifikapo mwezi Februari mwakani viti vyote 60,000 vitakuwa vimefika. Jambo jingine ambalo wamenionyesha limekamilika, imebaki sasa kufunga umeme, ni hizi taa. Taa zote hizi za uwanja ziko 352. Sasa wanataka wafunge umeme ili tuweze kuwasha. Na hizi taa ni muhimu sana. Hizi taa sasa ni za kisasa. Maana yake pakitokea hitilafu yoyote huhitaji muda mrefu wa dakika 10 au 15 tena taa kuwaka ili mechi iendelee. Ingawa sisi ni imani yetu kwamba baada ya taa hizi kuwepo hazitazimika wakati wote wa mechi. Kwa hiyo kazi kubwa ni hiyo, kujiridhisha kwamba tunakwenda na kasi ambayo tumeagizwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha miundombinu yote ya sisi kuwezesha michezo ya CHAN kufanyika Tanzania na ya AFCON kufanyika Tanzania imekamilika. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ametuwezesha kifedha na kirasilimali kuhakikisha kazi hii inakwenda kwa wakati. Kwa hiyo mzigo au jukumu liko kwetu sisi kukamilisha kazi hiyo, na mimi na imani kabisa miongoni mwa mambo ambayo kila wakati nataka nipate taarifa ikiwezekana kila wiki ni shughuli zinazoendelea hapa, lakini viwanja vingine vyote ambavyo vitatumika kwa ajili ya michezo ya CHAN na michezo ya AFCON, ili katika muda uliopangwa kila kitu kiwe kimekamilika. Kwa hiyo narudia tena, Katibu Mkuu nilipoomba anipangie ziara ya kufanya ziara kwenye taasisi, nilimwambia tuanzie Benjamin William Mkapa, na kazi inakwenda. Yapo maeneo ambayo tutaelekezana tuongeze spidi, lakini moja ilikuwa ni ile screen ambayo sasa imekamilika, na ile screen inakwenda takriban kama milioni 900. Kwa hiyo sio jambo dogo, na itakuwa ya kisasa kabisa yenye uwezo wa kutoa matangazo yote kwa kisasa kabisa. Umri huu ulijengwa mwaka, uwanja huu ulijengwa mwaka 2007. Kwa tunachofanya sasa sio ukarabati tu, lakini sasa ni kuinua hadhi kutoka viwango vya mwaka 2017 kuingia viwango vya mwaka 2020.
Mimi sizungumzii 24, 25 kwa sababu tayari ni Disemba. Kwa hiyo sasa tutakuwa na uwanja ambao umekarabatiwa, lakini viwango vyake sasa vimekuwa bora zaidi. Na moja ya mambo ambayo tumeyafanya makubwa ni huu uwanja wa riadha, huu uwanja huu ambao umewekewa zulia kwa Kiswahili cha sasa au kitaalamu inaitwa tartan. Kwa kuweka hii tartan hii, sasa tuna tartan ya class A, class 1, yani daraja la kwanza. Na nimeomba katibu mkuu na wahusika sasa tuchukue hatua ya kuusajili zulia hili au uwanja huu wa class 1 kwenye shirikisho la riadha duniani kwamba tayari tuna uwanja wa tartan wa class 1. Kabla ya hapo haukuwa hivyo. Kwa hiyo sio tu ukarabati, lakini pia kuinua viwango na hadhi ya uwanja wetu ambao mpaka sasa kwa hali ulivyo, kwa idadi ya watu ndio unaoongoza katika Afrika ya Mashariki na Kati. Unajua katika haya majukumu haiba na sura ya mtu inaonekana anapopewa majukumu mengine. Kwa hiyo huko nilikokuwa msingejua kwamba na mimi nilipokuwa na umri unaostahili kucheza ndinga nilicheza na mimi kwa sababu ya kimo changu hiki, na wakati huo sikuwa na mwili huu, nilikuwa mwembamba mwembamba hasa na nepa. Unadhani mtu mrefu na anayenepa katika mpira yeye anawekwa wapi? Goalkeeper. Kwa hiyo nimekuwa goalkeeper. Nimekuwa goalkeeper na riadha kwa sababu ya hivyo hivyo. Wakati huo nilikuwa napenda sana kukimbia, lakini majukumu mengine yalipokuja basi haiba ikawa nyingine. Lakini nimefanya hivi sio kwa sababu ya mimi, nimefanya hivi kuwatia shime wanaofanya kazi hii. Kata nyasi hizi si kazi ndogo. Kwa hiyo nilitaka nione huyu mtu tunayemuona anasukuma lile gari ya kukata nyasi si kazi ndogo, na kweli nimelishika, ni zito. Lile ukienda wewe litakuangusha. Kwa hiyo kazi wanayofanya ni kazi kubwa, lakini pia nimepata maelezo mazuri. Uwanja huu tumeweka majani ya asili. Sasa ndio viwango vya kimataifa, sababu nyasi zile za neno bandia sipendi kulitumia, ni za plastiki, eh? Nitumie neno plastiki. Nyasi za plastiki, moja, zilikuwa na madhara kwa wachezaji wenyewe, lakini pili, plastiki ni miongoni mwa vitu vinavyochafua mazingira. Dunia sasa inapambana na matumizi ya plastiki, na dunia sasa inarudi kwenye kamba za mkonge badala ya kamba za plastiki. Inarudi kwenye vitu ambavyo vikiingia kwenye mazingira vinaoza na kumomonyoka na kuwa sehemu ya mazingira badala ya vitu ambavyo havibadiliki. Plastiki inaweza kuishi hata miaka milioni 1 na haiharibiki. Sasa dunia inapambana na hilo, lakini nimeridhika. Tartan hii nimeifurahia sana. Uwanja wenyewe nyasi zimekaa vizuri, nimeona skrini imekwenda vizuri, lakini ndani nimeona ukarabati unaoendelea wa maliwato na sehemu nyingine. Kwa hiyo kazi kubwa itakayofuata sasa ni kuendelea kufuatilia kukamilika kwa yale yote ambayo yamepangwa ili mwaka kesho CHAN, tuwe wenyeji wa CHAN, sio tu wenyeji wa CHAN, wenyeji na washiriki wa CHAN ambao wana fahari kuwa wenyeji, lakini na wenyewe wana hakika ya kucheza na kushinda katika mashindano ya CHAN, na vivyo hivyo kwenye AFCON kuwa wenyeji lakini kushiriki na kushinda katika michezo ya AFCON. Kwa hiyo wote tushukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuipa hii sekta ya michezo umuhimu mkubwa sana. Nyinyi wenyewe mmeona miongoni mwa sekta ambazo amezipa umuhimu mkubwa sana ni michezo. Na michezo pia ni kwa sababu ndio sehemu kubwa ya ajira ya vijana. Vijana wengi ajira zao ni michezo, lakini vijana wengi shughuli zao ni michezo. Kwa hiyo hilo ndio limefanya leo nianzie hapa wakati naendelea na taasisi nyingine. Kwanza, kwa taarifa nilizonazo, si sahihi kwamba Kenya wamepokwa au wameondolewa katika kuwa moja ya nchi ambazo zitakuwa wenyeji wa michezo ya CHAN. Na Tanzania, Kenya na Uganda, sisi ni kitu kimoja katika kuomba kuwa wenyeji wa mashindano haya. Kwa hiyo moja, nitaka niwahakikishie kwamba kwa Kenya taarifa hizo sio sahihi kwa mujibu wa taarifa nilizopewa na mimi mwenyewe kufuatilia, lakini niwahakikishie wa Tanzania, Tanzania huwa haiendi katika jambo kimzaha. Hatujawahi kuwa na mzaha katika jambo lolote lile. Kwa hiyo maadamu hatuna mzaha, sisi tuko tayari, na ndio maana unaona niko hapa, ndio maana unaona Mheshimiwa Rais fedha ambazo ametoa na rasilimali alizotoa, na ndio maana unaona kazi inayokwenda. Daima Tanzania toka tulipopata uhuru mwaka 1961 hatujawahi kupewa jukumu na bara la Afrika tukalifanya nusu nusu.
Tumelifanya kwa ukamilifu na tumejitoa zaidi ya tulivyotarajiwa. Nchi hii imesaidia nchi nyingine zote kusini mwa Afrika kuwa huru. Nchi hii imekuwa mwenyeji wa mashindano mengi makubwa. Nchi hii imekuwa mwenyeji wa mikutano mingi mikubwa, na kila tulipoomba au kupewa heshima hiyo, Tanzania tumeifanya kwa kikamilifu. Na mimi niwahakikishie, hii tutaifanya kwa kikamilifu, na kama ni kujaa itajaa mpaka pomoni katika kufanya hivyo. Tupeane moyo, tushikamane, tushirikiane. Jambo lolote lile halikosi changamoto. Na mimi ningewaomba nyinyi wote mlioko hapa, waandishi wa habari na waandishi wa habari wa michezo, tunapoeleza habari hizi tusiangalie sana changamoto, tusizipuuze, lakini tuangalie sana mafanikio. Sipendi kutoa mfano wa nchi za wenzetu wengine ambao wakifanya mambo 100 wakifanikiwa 40, wanaimba hayo 40 mpaka dunia inasahau 60 ambayo hawajafanya vizuri. Sisi tunafanya 95 vizuri, 5 asilimia 5 ina shida kidogo, tutaisema hiyo asilimia 5 mpaka dunia itasahau asilimia 95 ya mafanikio. Kwa mimi nawaomba mtakapoondoka, piteni mzungumzie asilimia 95 ya tuliyofanikiwa katika uwanja huu, na hayo asilimia 5 yasemeni. By the way, wengine wasema by the way, lakini hatayapuuza hayo asilimia 5. Na kwa waandishi wa habari wa michezo, kweli moja ya sehemu ambazo nimeonyeshwa ni eneo jipya lile pale ambapo watakaa na kuweza kutoa taarifa za michezo. Na nimeambiwa wamepewa pale kwa sababu wakiwa pale hapa hapata waziba tena kuona. Na sasa miongoni mwa kurasa ambazo kuanzia nilipoteuliwa nazisoma sasa tena kwa kina, sasa ni ukurasa wa michezo. Kwa sasa asubuhi naanzia ukurasa wa michezo, nikimaliza ukurasa wa michezo sasa nahamia ukurasa ambao miaka yote nimekuwa nausoma na naendelea kuusoma. Kwa hiyo waandishi wa habari wa michezo, wawe ni wa television, wawe ni wa redio, wawe ni wa magazeti, wana nafasi kubwa sana. Moja, kutangaza michezo, lakini pia kutusaidia kufahamisha umma wa Tanzania kuhusu maandalizi ya sisi kuwa wenyeji na kushiriki. Maana kuna kuwa mwenyeji usishiriki. Sisi kuwa wenyeji na kushiriki katika mashindano yote hayo mawili ya CHAN mwaka ujao na AFCON mwaka 2007.